Jitambulishe kwa majina yako.
Mimi naitwa Ana, nimetoka Mstawatemo.
Ehe. Ehe.
Mimi ni mchaka wa Machame.
Ehe.
Nimekuja kumsalimia mtoto.
Ndio.
Baada ya kufika hapa, mtoto akanipikia chakula, akaondoka, akaenda, akaniambia narudi.
Ndio.
Akaenda kuzidiwa njiani huko, akalala huko huko, akaja kesho saa 2.
Ndio.
Akaanguka huko nyumbani kwenye mawe, tukamleta hapa.
Ehe.
Sasa akaja akaombewa mpaka saa 2 ya usiku.
Ndio.
Tukasubirisha shauri ya sababu ya giza.
Ndio.
Sasa hivi ajambo, isipokuwa ni mchoko tu anao, ameshindwa kuja leo.
Okay, lakini ni mzima kabisa.
Alisema ana mchoko, amelala tu kwa usingizi.
Ni mzima kabisa.
Ni mzima kabisa.
Ehe, wewe Mungu amefanya nini?
Mungu amenipa nguvu ya kuona, kwa sababu sasa sina lile jicho nilikuwa nafunika, sasa hivi linaona mwangaza.
Naona mwangaza eh?
Ndio.
Wewe ulikuwa kipofu sasa unaona.
Mungu.
Mpige Yesu. Haya ni ya uchoyo, mpigie Yesu. Si ulimuona? Au nyie mnataka vile vya kuwekelea wekelea? Hivi unafikiri huyu unamlipa shilingi ngapi aje atoe shuhuda?
Ya huyu bibi.
Ehe.
Binti yake ya huyu bibi alikuwa na majini.
Ehe.
Aliletwa hapa akiwa na jini Sharifu, wakisema ni kiti.
Ehe.
Baada ya kuletwa hapa, Shehe alikuja hapa kumtaka, tukamwambia huwezi kumtoa hapa.
Ndio. Ndio.
Baadaye alikuja akaombewa na mtumishi.
Ndio.
Yule dada sasa ni mzima, anamsifu Mungu.
Ndio. Ndio.
Japokuwa yule shehe alisema hivi, hakika hatafunguliwa.
Ndio.
Tukamwambia si hapa kwa nabii mtumishi wa Mungu. Amen. Na mimi niliwasindikiza mpaka nyumbani, niliwakuta watu pale wamekaa wakiwa wanasubiri kwamba tuone amefunguliwa au la. Walishangaa kumuona yule dada akiwa mzima, na tukaachia fire pale nyumbani, na ni Mungu ni mweza, mpaka sasa yule dada ni mzima na tunaamini ataendelea kuwa mzima.
Shangilia kwa Bwana wewe. Muongezee Yesu makofi.
Na leo huyo shehe amepita hapo, akamkuta hapo amsalimii.
Ehe. Eh.
Akaambiwa ni kwa nini unampita na unamjua?
Ehe.
Akasema sina muda na yeye. Na mimi
Wacha.